Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Walhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wassalatu wassalamu ala almabuthi rahmatan lil alamin nabiyina wa habibina wa qudwatina Mustafa Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tamassaka bisunnatihi ila yaumiddin wasallama tasliman kathira. Amma ba'd, fa usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jal, fa inna man ittaqahu waqah wa man aqradahu jazah wa man shakarahu zad. Ya ayuha alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Sifa zote kamilifu za mustahiki Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye ambaye aliyetuchagulia akatuchagua sisi wachache katika wengi ambao aliwapa akaweka sehemu ili la maziwa makuu, akatutunuku neema ya Uislamu. Allah Subhanahu wa Ta'ala laiti asingetaka kutuongoza tusingekuwa wenye kuongoka. Sala na amani kutoka kwake zimiminikie wa mwisho wa manabii, profesa wa umma, mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, yeye na halize na swahabaze kiramu watakasifu na wote miongoni mwa waumini watakaokuwa tayari kufuata nyayo za mtume huyo hadi siku ya mwisho. Allah, ninakuomba nijalie mimi na Waislamu wote tuwe miongoni mwa kundi hilo. Ndugu zangu, ninakuhusieni bila kuisahau nafsi yangu, tumche Mwenyezi Mungu ukweli wa kumcha, tutafute ucha Mungu kwa hali na mali. Tukiupata ucha Mungu utatuwea ngao pindi ambapo tutafikwa na mitihani tukahitaji msaada wa Allah, atakuwa tayari kutuitika, kwani ameahidi mwenyewe pale aliposema innama yatakabbalu Allahu minal muttaqin, kwa hakika Mwenyezi Mungu anapokea maombi na dua za wacha Mungu. Tukiupata ucha Mungu, Allah atapanua fahamu yetu, tutajua, tutaelewa, tutatambua yale ambayo Allah yanamridhisha na anayapenda, nikimaanisha ibada, na tutakuwa ni wepesi wa kutekeleza. Na tukipata ucha Mungu pia Allah atalainisha nafsi zetu, tutakuwa wepesi kuchangia kuna njia zake Allah, na kile tutakachokuwa tumekitoa Allah ameahidi ya kwamba atatulipa siku ya mwisho malipo yaliokuwa mazuri. Ndugu zangu, ninachukua fursa hii kukumbusheni nikiwa na imani kwamba wengi katika Uislamu sote tunatambua kwamba tayari mwezi wa Shaaban ambao ni mwezi wa 8 kwa taratibi ya miezi ya Kiislamu tayari umeshatudiriki na leo ni tarehe 1. Nimeona ni jambo lizuri kama Waislamu tukumbushane machache katika fadhila za mwezi huyu wa Shaaban, labda Allah Subhanahu wa Ta'ala akipenda akatujalia tukaweza kufidishana. Fadailu shahru Shaaban fi sunnati nabawiya, tuzungumzie fadhila za mwezi huyu wa Shaaban sawa na sunna sahiha kutoka kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Imethibiti ya kwamba mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama alikuwa akifunga saum za sunna siku nyingi ndani ya mwezi huu wa Shaaban. Hadithi ya mama yetu Aisha radhiyallahu anha qalat ma raaitu rasulallahi sallallahu alayhi wasallam istakmala siyami shahrin qat illa Ramadan wama raaituhu fi shahrin akthara siyaman minhu fi Shaaban, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Mama yetu Aisha anasema ya kwamba hakuwahi kumuona mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akiufunga mwezi mzima isipokuwa mwezi wa Ramadhani peke yake, na vile vile hakuwahi kumuona mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallama akifunga siku nyingi sana ndani ya mwezi wowote ule isipokuwa mwezi wa Shaaban. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim. Na vile vile sahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, bal yule ambaye Mtume pia alimpenda zaidi katika maswahaba ambao walikuwa chipukizi, naye si mwingine ni Usama ibnu Zaid radhiyallahu anhuma, Mwenyezi Mungu amridhie yeye na baba yake, kwa kuwa wote walikuwa ni maswahaba. Anasema kwamba alimuuliza mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam sual akisema kwamba Qultu ya Rasulallah, niliuliza nikisema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, lam araka tasumu shahran min ash-shuhur ma tasumu min Shaaban, sijakuona unafunga masiku mengi katika mwezi kama yale unayoyafunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban ambao leo tuko tarehe 1. Akitaka ajue kuna hikma gani ya Mtume kufunga masiku mengi ndani ya mwezi huyo. Qal, Mtume Muhammad sallam akamjibia kijana huyu na umma mzima akisema, dhaka shahrun yaghfalu nnasu anhu baina Rajab wa Ramadan, huu mwezi wa Shaaban ambao ni mwezi unapatikanika kati ya mwezi wa Rajab tuliuaga jana ambao ni mwezi wa saba kwa taratibu ya miezi ya Kiislam na mwezi wa Ramadhan ambao ni mwezi wa 9, Allah atujalie tuweze kuudiriki. Anasema huu mwezi wa Shaaban ambao unapatikanika kati ya miezi hiyo miwili, kati ya Rajab na kati ya Ramadhan, watu wengi katika Uislamu wanaghafilika kunako kutekeleza ibada ipasavyo na kukaza kibwebwe ili kujikurubisha kwa Mwenyezi Mungu. Na Mtume akatuonya akituzindua akasema, wa huwa shahrun turfau fihi al-a'mal, ili hali mwezi huu ndio mwezi ambao matendo ya mwaka mzima yanapandishwa na malaika kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Mola ulimwengu, pale aliposema Mtume, wa huwa shahrun turfau fihi al-a'malu ila rabbil alamin, na huyu ndio mwezi ambao matendo ya mwaka mzima yanapandishwa kwa Allah Mola wa ulimwengu. Akasema Mtume, hikma ya mimi kufunga siku nyingi ndanimo, fa uhibbu, mimi Mtume ninapenda, an yurfa amali, matendo yangu yapandishwe kwa Allah, wa anna swaim, ili hali niko ndani ya ibada ya saum. Na hii hadithi rawahu Nasai wa sahahahu al-Albani. Hii hadithi ameipokea Imamu Nasai katika kitabu chake Sunan Nasai na Sheikh Nasruddin Al-Albani ameisahihisha, ni kwamba haina shaka ndanimo. Alafu ndani ya mwezi huu, ndugu zangu Waislamu, kama gisi tunavyoamini sote kwamba mwezi katika taratibu ya Kiislamu ni siku 30 au siku 29. Katika mwezi huyu tunapofikia katikati ya mwezi huu wa Shaaban, kuna jambo muhimu sana ambalo kila Muislamu anatakiwa awe makini nalo, umuhimu wa nusu ya mwezi wa Shaaban. Akasema Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, sahaba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anasema ana nabiya sallallahu alaihi wasallam qala, alimsikia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akisema, inna Allah, Mtume ndio anasema, kwa hakika Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, la yattali'u fi lailati nisfi min Shaaban, inapofikia katikati ya mwezi wa Shaaban, Allah subhanahu wa ta'ala anawatizama waja wake kwa jicho la huruma, kisha fayaghfir lijamii khalqihi, kisha Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala anawafutia madhambi wa viumbe wake wote. Na viumbe wamekusudiwa hapa ni Waislamu waumini. Allah anawafutia madhambi yao isipokuwa viumbe wa aina mbili katika binadamu na majini. Anasema Mtume, fayaghfir lijamii khalqihi, Allah anawafutia madhambi viumbe wote ila isipokuwa watu wa aina mbili, limushrikin, mshirikina yoyote Allah hamsamehe hata kama ni ndani ya nusu ya mwezi wa Shabani. Mtu wa pili au mushahinin, mtu ambaye ana magomvi, ana chuki kati yake yeye na ndugu yake Muislamu, pako shahna, pako magomvi, hawapatani, hawasikilizani, hao ndio Allah hawasamehe. Na hii hadithi ameipokea Imamu Ibn Majah katika kitabu chake Sunan Ibn Majah, na ameisahihisha vile vile Sheikh Nasruddin Al-Albani. Ama masalafu saleh katika maulama wetu wakubwa waliotutangulia, na wao pia kinyume cha Sheikh Nasruddin Al-Albani waliyasema mengi yale ambayo waliweza kuyaelewa sawa na kuzisoma hadithi sahihi kwa mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Al-Imam Ibn Rajab Al-Hanbali ambaye anajulikana katika madhhab ya Hanbali, katika kitabu chake Lataiful Maarif amezungumza akasema kwamba shahru Shaaban, huyu mwezi wa Shaaban huwa muqaddimatun li Ramadan, na hiyo inaingia akilini kwa kila mtu. Huu mwezi wa Shaaban ndiyo kama mwanzo na ndiyo kama kablia na ndiyo mwanzo kabisa wa mwezi wa Ramadhan, akimaanisha kwamba ndio unafuatana na Ramadhan. Wa kana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ilikuwa ni desturi ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, yukthiru fihi min asiyam, alikuwa akifunga ndani ya mwezi huyu Siku nyingi. Kwa nini? Istidadan, kwa kujiandaa, wa taadhiman lishahri Ramadhan, na kwa kuutukuza mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sisi kama wafuasi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam tumuigie kipenzi wa umma mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ili tufanikishe katika dunia yetu hii na akhera yetu. Ama al-Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi akazungumza pia akasema ya kwamba katika kitabu chake cha sharh ya Imamu Nawawi, sharh ya Sahih Muslim, alisema Imamu Nawawi kwamba siyamu Shaaban, kufunga ndani ya mwezi huu wa Shaaban, kasunnatul qabliya, ni kama vile tunatekeleza ibada ya suna ya kablia. Nini maana yake? Swala ya faradhi, swala ya dhuhuri, swala ya maghribi, swala ya laishai, swala ya alfajiri iko na kablia. Huwa tunasali rakaa mbili na kwenye dhuhuri rakaa nne kabla ile sala ya faradhi. Na vile vile hija iko na kablia, huwa tunaenda umra ambayo ndio hija ndogo tunaita. Na vile vile zaka iko na kablia, ndio hizi sadaka ndogo ndogo ambazo tunazojitolea. Kwa hiyo na saumu ya Ramadhani kwa kuwa ni faradhi ina kablia, na mwezi unaofuatana na Ramadhani ni huyu mwezi wa Shaaban ambao ni mwezi wa 8. Kwa hiyo kufunga ndani ya mwezi huyu inachukuliwa ni kama kablia ya saum ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Akasema wa huwa tadrib linafsi ala siyam wa taa, na unapokuwa umefunga ndani ya mwezi huyu wa Shaaban ni kwamba unakuwa unaizoeza nafsi yako kunako kumtii Allah subhanahu wa ta'ala katika swala la saum, na vile vile unakuwa unaizoeza nafsi yako kunako taa yake Mwenyezi Mungu katika kujitenga nayo, kujitenga mbali na madhambi. Kwa nini Sheikh alisema hivyo? Kwa sababu Sheikh alifahamu kwamba wako Waislamu wallah, kuanzia walimaliza kufunga Ramadhani mwaka jana hawajarudi kufunga saumu yoyote ile, pengine hata sita Shawwal hawakufunga. Sasa hawa wakifunga tena Ramadhani nyingine, ndio wale mwanzoni mwa Ramadhani saumu kwao wanakuwa wanahisi kama ni kali zaidi. Lakini kama utakuwa tayari umefanya zoezi la kufunga ndani ya mwezi wa Shaabani huyu, ndio kablia ile, unaingia Ramadhani tayari nafsi, mishipa na mwili na akili yote yalisha rejea na ishazoea kufunga Ramadhani. Ndugu zangu Waislamu, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah rahmatullah alayhi katika kitabu chake Majmu'atul Fatawa akasema kwamba lailatu nisfu min Shaaban laha fadlun, nusu ya mwezi wa Shaabani katika usiku ule wa kuamkia mchana wa tarehe 15 ya Shaabani ni usiku bora. Akasema lakini Shekhe akatuonya akasema la tukhasu biqiyam wala bisalati muayina, mtu asisikie kama ni usiku bora akasema sasa ikifika ile siku mimi nitasali sala ya usiku au ule mchana wake ndo nitafunga. Hapana, itakuwa ni vizuri usali kama una desturi ya kuwa unasali, lakini kuichagua haswa siku ile haijathibiti kwa mtume wetu Muhammad sallama, na mambo yetu ya dini yote yanakwenda ni kisunna. Akasema wa afdalu amal fiha huwa ad-du'a, lakini katika usiku ule matendo bora ambayo shekhe anatuhusia kwamba watu watekeleze ni dua. Mtu unaamka au pale pale kitandani kwako, hasa kwa kina mama, hata ukiwa huna udhu unamuomba Allah subhanahu wa ta'ala, na inakuwa inapendeza kama ulikuwa umelala alafu ukashtuka, unafata na ile hadithi ya mtume wetu Muhammad sallama aliposema kwamba man ta'adha min al-layl, yule ambaye atakayeshtuka usingizini usiku kisha akasema maneno yafuatayo: la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahul mulk wa lahul hamd wa huwa ala kulli shay'in qadir subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illa Allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billah. Kisha mtume akasema, ukimaliza kusema hayo maneno akasema thumma daa, kisha akaomba dua yake. Mtume anakuhakikishia anasema ustujiba da'watahu, dua yako hiyo itapokelewa. Kisha anaendelea mtume anasema fa in qama, kama utainuka sasa ukasimama ukatoka sehemu ile ulikuwa umelala katika usiku huyo, thumma tawadda, kisha ukachukua udhu, fasalla, kisha ukasali rakaa unazoweza, kubilat salatu, mtume anasema sala yako inapokelewa. Ndugu zangu, duniani tunapita na sote tunajua umri ambao tunao.
Lakini hatujui tumebakiza kiasi gani ili tuweze kuondoka kwenye dunia hii. Ninakuhusieni bila kusahau nafsi yangu, tujikite kunako ibada, tufunge siku nyingi ndani ya mwezi huu wa Shaaban, tusimame usiku, tujitenge mbali na yale ambayo yalikuwa ni mapungufu, tusali sala za jamaa, tujihimize tuweze kutekeleza takbiratul ihram, ili Allah subhanahu wa ta'ala akitujalia akatutunuku kudiriki mwezi mtukufu wa Ramadhan, tukaudiriki mwezi wa Ramadhani, tumeshalimbikiza thawabu zilizokuwa nyingi. Kwa hiyo Sheikh anasema ibada bora katika nusu ya usiku wa mwezi wa Shaaban ni dua na kuomba msamaha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa kumalizia, ndugu zangu Waislamu, ni kuhusieni pia kwamba yako mambo ambayo inapendeza mtu aweze kuyatekeleza ndani ya mwezi huyu wa Shaaban. Na katika mambo hayo, afdalu amal fi Shaaban huwa siyam. Ibada bora ndani ya mwezi huyu ni kufunga saumu. Na nyote mnajua kwamba saumu ni moja miongoni mwa mambo matatu ambayo thawabu zake Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndiyo anajua anazompa binadamu. Pale aliposema Allah katika hadithi al-Qudsi kwamba kullu amali ibni adam lahu illa siyam fa innahu li wa ana ajzi bi, kila tendo jema analotenda Muislamu ilo anajitendea mwenyewe isipokuwa saum. Allah anasema fa innahu li, unafunga wewe, lakini Mungu anasema hiyo ni ya kwangu, wa ana ajzi bi, na mimi ndio ninajua malipo ninayomlipa yule ambaye amefunga. Kwa hiyo matendo mema ndani ya mwezi wa Shaaban ni kufunga ndani ya mwezi huyu, na inapendeza ya kwamba la yustahabu siyamu anisfu thani illa liman lahu adatu fi siyam, na haipendezi kwa wale ambao wataghafilika wakajikuta mwezi wa Shaabani umekwenda mpaka nusu ya Shaabani ikaisha, nikimaanisha mpaka tarehe 15 ikafika, wewe haujafunga siku hata moja katika ili 15 la mwanzo. Kwa kweli inakuwa haipendezi wewe kuweza kuanza kufunga Shaaban baada ya tarehe 15, isipokuwa kwa wale ambao ni desturi yao kuwa wanafunga saumu za suna. Miongoni mwa wale wanafungaga Jumatatu na Alhamisi, huyo atafunga, au miongoni mwa wale ambao wana desturi ya kufunga siku tatu kwa mwezi sawa na taratibu walioipanga wao, huyo atafunga. Au kwa wale ambao wanalipa siku zao ambazo walikuwa wamekula Ramadhani, huyo atafunga. Lakini kwa yule ambaye nia yake ni kufunga Shaabani, haipendezi kuanza kufunga Shaaban baada ya nisfu ya Shaaban. Na hadithi hile ambayo inajulikana kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alisema, idha baqiya nisfu min Shaaban fala tasumu, itakapokuwa imebakia nusu ya Shaaban ili Shaabani ishe, msifungi. Hiyo wanachuoni wengi waliitolea sharhe, lakini sharhe ambayo ni akrabu ila sawab, ambayo iko karibu sana na ambayo mimi nakubaliana nayo na wengi katika waliotutangulia katika dini hii, ni kauli ile ambayo aliyoisema Sheikh Nasruddin Al-Albani, akasema dhalika liman lam yabtadi siyam qabla dhalik, hilo katazo ni kwa yule ambaye atakuwa hakuanza kufunga kabla ya nusu ya Shaabani ya mwanzo. Kwa hiyo itakuwa ni vizuri ndugu zangu Waislamu, tujikite tuweze kufunga ndani ya mwezi huyu wa Shaaban. La pili, al-iktharu min al-amali salih, inapendeza pia tuzidishe matendo mema. Dada zangu, haswa na kuhusieni, muoneni Allah subhanahu wa ta'ala aibu. Kokoteni ile mijitandio yenu penye iko, hasa kwa wale ambao walikuwa wanatembea vichwa wazi, wale wanaopenda kukaa barabarani vichwa wazi, wale wanaopenda kuvaa nguo wakibanisha. Mwokopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ramadhani iko mbele, Shaabani tumeshaingia. Anzeni kufanya mazoezi, mvae nguo za kuenea, funikeni vichwa vyenu, muamini ya kwamba mko na malaika wawili ambao yote mnayoyatenda wanayajua na kesho watafikisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Vijana, mwokopeni Allah, acheni kupiga miziki, acheni uguruguru, acheni umalaya ndani ya mwezi wa Shaabani. Muoneni basi Allah subhanahu wa ta'ala aibu. Wale walevi, acheni kulewa. Waangaji, mwokopeni Allah subhanahu wa ta'ala. Warozi, acheni kusumbua wazazi na watoto katika yale ambayo mnayafanya. Mkumbuke ya kwamba hiyo siku Allah subhanahu wa ta'ala, mtasimama mbele yake na mtayajibu yale yote. Kwa hiyo tuzidishe matendo yaliyokuwa mema, na bora zaidi qiraatul Qur'an. Tusome sana Qur'ani kwa sababu tujiandae na mwezi mtukufu wa Ramadhan ambao ni mwezi wa Qur'ani, ije itudiriki Ramadhani ili hali tumeshafanya muraja sawa sawa kwa wale maimamu, kwa wale Waislamu, ili tuje tusali sala za tarawehe. Alhamdulillah, Qur'ani tumeshaisoma vingi. Na vile vile al-istighfar wa sadaqa, tumuombe sana Allah subhanahu wa ta'ala maghfira, tumuombe msamaha Mola wetu. Tunamkosea Mola wetu sana. Kuna yale tunayafanya kwa kusudi, kuna yale tunayafanya kwa kuteleza, kuna yale tunayafanya kwa kughafilika. Na Allah subhanahu wa ta'ala ni msamehevu, na Allah subhanahu wa ta'ala ni mwingi wa kusamehe. Tujitahidi sana ndani ya mwezi huu wa Shaaban, tumlilie sana Mwenyezi Mungu aweze kutusamehe. Kisha na kubwa zaidi, silatur rahim, tuendeleze udugu na ndugu zetu. Kama una ugomvi na mwenzako, ndio wakati sasa msuluhishe, ili Ramadhani wadiriki mko vizuri na muendelee kuwa na mshikamano na muendelee kuwa kitu kimoja. Allah subhanahu wa ta'ala anawapenda Waislamu pale anapoona lao ni limoja. Na la mwisho kabisa, al-istidadu li Ramadhan, tujipange kumpokea mgeni, tujipange kuupokea mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sijamaanisha kujipanga kwa kuandaa vyakula tofauti, hapana, lakini ninamaanisha tuandae nafsi zetu kwa uchamungu, tuandae nafsi zetu kwa kutekeleza ibada, tuandae nafsi zetu kwa kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kuacha yale ambayo kila mmoja anajua ana mapungufu. Tujitenge mbali na madhambi, tujitahidi pia tuweze kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Mungu anatupenda, wallahi Mungu anatupenda, Mwenyezi Mungu ana huruma, lakini tukumbuke kwamba Allah akichukia ni mkali wa kuadhibu. Tujitahidi tusiwe miongoni mwa wale ambao ni sababu ya wengine kuipata adhabu yake. Allah, nimefikisha, ninakuomba uniwie shahidi. Rabbana atina fi dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ballighna shahra Ramadan, Allahumma ballighna shahra Ramadan, Allahumma ballighna shahra Ramadan ayyaman adida wa azminatan madida wa nahnu bi khairin wa afiyati wa salama birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa sallim, walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Shukran lakum. Allah subhanahu wa ta'ala kulipeni mengi mazuri.
Ibnu NYAMWERU Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.